Mtazamaji wangu mzuri, karibu. Hii ni WikiElimu na mimi ni Emmanuel Oria. Leo nataka nikueleze madhara yanayotokana na uvutaji wa sigara. Kwa kweli, uvutaji wa sigara una athari mbaya sana kwenye mwili. Baadhi ya athari hizi zinaweza kuhatarisha maisha kabisa. Kwa kweli, vitu vilivyo kwenye sigara vinaongeza hatari ya kufa kutokana na sababu nyingi mbalimbali na sio zile tu zinazohusishwa moja kwa moja na utumiaji wa tumbaku. Hii inamaanisha nini? Uvutaji wa sigara unaweza kusababisha matatizo mengine mengi yanayoweza kuhatarisha maisha na hata kusababisha kifo. Tuanze kwa kuangalia sigara ina nini. Kwenye sigara kuna viungo takriban 600. Unapokuwa umewasha wakati wa kuvuta, inatoa kemikali zaidi ya 7,000. Takriban kemikali 69 kati ya hizi 7,000 zinajulikana kuwa zinaweza kusababisha saratani na nyingi ya hizi ni sumu. Baadhi ya vitu vinavyopatikana kwenye sigara ni pamoja na nicotine, tar na carbon monoxide. Lakini pia kuna formaldehyde, ammonia, hydrogen cyanide, arsenic na DDT. Bidhaa zote za tumbaku zinazopatikana sokoni zina kemikali za sumu zinazoweza kukudhuru kama utavuta mwisho wake. Miongoni mwa athari za uvutaji wa sigara ni kama vile uharibifu wa mapafu. Uvutaji wa sigara unaathiri afya yako ya mapafu kwa sababu unapovuta unaingiza kemikali tofauti tofauti kwenye mapafu ambazo zinaweza kusababisha uharibifu mkubwa. Miongoni mwa kemikali hizi zinaongeza maradufu hatari ya kupata saratani ya mapafu. Hatari ya kupata saratani ya mapafu kwa wanaume na wanawake, wataalamu wanaonyesha kwamba ni mara 25 ukilinganisha na watu ambao hawavuti sigara kabisa. Takwimu zinaonyesha kuwa takriban ya vifo 9 kati ya 10 vya saratani ya mapafu vimehusishwa kwa kiasi kikubwa kutokana na uvutaji wa sigara. Uvutaji wa sigara husababisha magonjwa ya moyo. Uvutaji wa sigara huharibu moyo, mishipa ya damu na seli za damu. Kemikali zinazopatikana kwenye sigara huongeza hatari ya kujikusanya mafuta kwenye mishipa ya damu. Hali hii inapelekea mishipa kuwa miembamba na kusababisha damu kupita kwa shida, kitendo kinachopelekea presha ya damu kuongezeka. Na presha hii inapoongezeka, yako madhara mengine ambayo yanatokana na hii hali kama vile damu kuganda, maumivu makali ya kwenye moyo au kifua, kiharusi na hata shambulio la moyo.